Hii ni HMG, chaneli ya Mwafrika, Back to Africa Movement. Karibu mpendwa mtazamaji wa HMG, karibu tuangazie bara la Afrika. Neno Afrika limetokana na lugha ya Kilatini ya Roma ya kale. Waroma kwa jina hilo hawakumaanisha bara lote la Afrika, bali eneo katika Tunisia ya leo. Neno Afrika inasemekana asili yake ni kabila la Afrigi lililoishi sehemu zile za huko Tunisia, lakini kuna pia maelezo mengine tofauti tofauti. Wakati huo Wagiriki wa kale walitumia zaidi jina la Libya kwa ajili ya nchi kusini kwa bahari ya Mediterania. Maeneo ya ndani kuelekea kusini mara nyingi yaliitwa kwa jina la Ethiopia, linalomaanisha nchi ya watu weusi weusi, kwa Kigiriki Aethiopsi, aliyechomwa na jua. Katika ramani za kale kutoka Ulaya, maeneo yote matatu ya Afrika, Libya na Ethiopia, yanapatikana kitumika kama jina la bara zima. Jina la Afrika limekuwa la kawaida kuanzia karne ya 16 BK. Jiografia ya Afrika. Afrika imezungukwa na bahari karibu pande zote. Kuna kiungo chembamba cha nchi kavu upande wa kaskazini mashariki na bara la Asia kwa rasi ya Sinai. Upande wa kaskazini iko bahari ya Mediterania, upande wa mashariki kuna bahari ya Hindi pamoja na bahari ya Shamu, na upande wa magharibi iko bahari Atlantiki. Kuna kisiwa kikubwa cha Madagaskar na fungu visiwa mbalimbali. Barani kuna nchi huru 54 zinazotambuliwa na Umoja wa Mataifa, maeneo 9 yenye hali ya pekee na madola mawili ambayo yanajitawala bila kutambuliwa kimataifa. Kuna umbali wa kilomita takribani 8,000 kutoka rasi ya Bensaka nchini Tunisia, sehemu ya kaskazini kabisa, hadi sehemu ya Cape Agulhas nchini Afrika Kusini, sehemu ya kusini kabisa. Umbali ni kilomita 7,400 kutoka upande wa magharibi rasi ya Cape Verde hadi mashariki rasi Hafun nchini Somalia. Pwani yote Afrika ina urefu wa kilomita takribani 26,000. Nchi kubwa ya Afrika ni Algeria, nchi ndogo ni funguvisiwa vya Shelisheli katika bahari Hindi, nchi ndogo Afrika bara ni Gambia. Kijiolojia, Afrika ipo kwenye bamba la Afrika. Lile bamba la gandunia la Afrika linaenea mbali zaidi kuliko maeneo tunayotazama kuwa Afrika kijiografia. Ni pamoja na maeneo ya chini ya bahari inapopakana na mabamba ya Ulaya, Asia, Uarabu, Uhindi na Australia, Antaktiki, Amerika Kusini na Kaskazini. Upande wa mashariki wa bamba la Afrika kuna ufa unaozidi kupanuka ukielekea kujitenga kutoka Afrika kama bamba la Somalia. Tabia nchi ya Afrika ni pana kuanzia kanda za tropiki hadi kufikia maeneo ya nusu aktiki baridi kwenye ncha za milima mirefu. Nusu ya kaskazini ya bara ni jangwa au angalau yabisi. Sehemu za kati na za kusini zina maeneo ya savana na kanda za msitu wa mvua. Afrika ni bara lenye joto kuliko mabara yote. Asilimia 60 za uso wake ni maeneo ya yabisi au jangwa. Tukiangazia wakazi wa Afrika, wengi ama wataalamu wengi wanakubaliana kutambua Afrika kama asili ya binadamu wote walioko duniani. Mwaka 2010 idadi ya wakazi wa nchi zote za Afrika ilipita bilioni 1. Ni kwamba idadi yao imeongezeka sana katika kipindi cha miaka 40 iliyopita, ikipiku zile za Ulaya na Amerika. Ili hali mwaka 1950 walikuwepo Waafrika milioni 229 pekee, idadi iliongezeka kuwa milioni 630 mnamo mwaka 1990 na milioni 1200 mnamo mwaka 2014. Kwa maana ndogo ni kwamba asilimia watoto na vijana ni kubwa. Kuna nchi kadhaa ambako zaidi ya nusu ya wananchi wako chini ya umri wa miaka 25. Wakazi wa Afrika ni vijana kuliko wale wa mabara mengine yote. Mnamo mwaka 2012 umri wa wastani ulikuwa ni miaka 19.7, wakati kidunia ulikuwa ni takriban miaka 30.4. Lugha za Kiafrika. Zaidi ya lugha elfu za Kiafrika zinazungumzwa barani leo, ingawa nyingi zinazidi kufifia. Kusini mwa bara la Afrika, Afrika ya Mashariki na ya Kati, watu wengi ni wasemaji wa lugha za Kibantu. Kwa mfano mzuri ni Kiswahili. Asili yao ilikuwa pande za kusini za kanda Sahel, na kutoka kule walienea katika nchi nyingi za Afrika upande wa kusini kwa Sahara. Kuna pia vikundi vya wasemaji wa lugha za Kinilo Sahara waliofika hadi Afrika ya Mashariki. Wakazi asilia siku hizi wako wachache wakionekana kama wasemaji wa lugha za Khoisan au za Wabilikimo. Watu wa Afrika ya Magharibi husema zaidi lugha za Kinaija Kongo, hasa zisizo za Kibantu, pamoja na wasemaji wa lugha za Kinilo Sahara. Watu wa Afrika ya Kaskazini kiasili walikuwa hasa wa makundi matatu: Waberberi upande wa magharibi, wa Misri upande wa mashariki, wasemaji wa lugha za Kinilo Sahara. Waarabu waliovamia eneo hilo tangu karne ya 7 BK wameleta lugha pamoja na dini ya Uislamu. Lugha yao imekuwa lugha ya watu wengi siku hizi. Wasemaji wa Kiberberi bado wako wengi kidogo Morocco na Algeria.
na ni wachache katika sehemu za Tunisia na Libya. Kutokana na ukoloni, lugha za Kihindi, Kiulaya zinazungumzwa pia, hasa Kiingereza, Kifaransa na Kireno. Kiafrikansi ni lugha pekee ya Afrika ya Kusini yenye asili ya Ulaya. Katika kisiwa cha Madagaskar kwenye bahari ya Hindi inatumika lugha ya Kimalagasi ambayo ni kati ya lugha za Austronesia. Lakini kwa upande wa dini, Waafrika wana imani za dini nyingi tofauti, lakini takwimu zinazotolewa hazina hakika, pia kwa sababu suala hilo ni nyeti kisiasa kwa serikali zenye mchanganyiko mkubwa wa watu kama vile Nigeria, Ethiopia na Tanzania. Kitabu cha World Book kinasema Uislamu ndio dini inaongoza Afrika ukifuatiwa na Ukristo, lakini kitabu cha Britannica kinasema asilimia 45 za wakazi ni Wakristo, lakini asilimia 40 ni Waislamu na asilimia 10 wanafuata dini za asili za Afrika. Wachache tu ni Wahindu, Wabuza, Wabai au hawana dini yoyote ile. Hili ni bara la Afrika kwa ufupi ndani ya HMG, tukiangazia Afrika tukisema Back to Africa Movement. Hello Africa.